Leo inasikitisha, leo inastaajabisha, usiku wa Ramadhan unakuwa hauna tofauti na usiku wa miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhan, bali ndani ya usiku wa Ramadhan watu ndio wamepata golden chance, fursatun dhahabia, nafasi ya dhahabu. Wanacheza cards, wanacheza karata zile, wanaangalia miji movie mbalimbali, wanafanya mambo ya kijinga ya kipuuzi mbalimbali. Ikhwata liiman, siku za Ramadhan hazifanani na siku za miezi mingine. Umepata hii nafasi, ndugu yangu, usiichezee. Hivi uliwahi kujiuliza ni wangapi kabla ya Ramadhani walikuwa wanalia wakimwambia Allah, Allahumma ballighna Ramadhan, ewe Mola wetu mlezi, tufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini Allah kwa hikima yake, Allah kwa utashi wake akasema, nyinyi hamfai kufika Ramadhani. Mimi na wewe tumebahatika kuupata Ramadhani. Haimaanishi ya kwamba ni wajanja, hatumaanishi ya kwamba tuna nguvu ya jamaa. Hii ni mipango ya Allah na yeye ameifanya kwa hikima yake. Kwa nini nafasi ya dhahabu kama hii unaipoteza? Hivi nikuulize ndugu yangu katika imani, una uhakika hii Ramadhani utaimaliza wewe? Kwani ni wangapi ambao wameanza kufunga Ramadhani, mtu hajaumwa, mtu ametoka kwenye ibada ya tarawih, amefika nyumbani amepumzika, anamwambia mkewe, utaniamsha wakati wa daku. Mke anapasha moto chakula, anakuja kumwamsha mumewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuache kasumba na ujinga ya kwamba anayekufa ni sharti aumwe. Wangapi wanakufa hawaumwi? Mtu anatembea barabarani, kisunzi tu kinamvaa, anaanguka, watu wanamsaidia, wanamkimbiza kwenye dispensary fulani, kwenye hospitali fulani. Wallahi, daktari akichukua vipimo anawaambia huyu alikufa tangu wakati ule alipoanguka. Una hakika utaimaliza Ramadhani? Ama una uhakika ya kwamba Ramadhani ya mwakani nitaipata, ndiyo nitumie kwa Allah, nirudi kwa Allah, wacha Ramadhani hii nile raha, nile starehe? Huu ni upumbavu na ujinga. Tumia nafasi yako wakati ule umepewa nafasi na Allah jalla fi'ala. Allahumma ballighna lailatal qadri, Mwenyezi Mungu tufikishe usiku wa cheo. Waja'alna fiha min alfaizin, na utujalie umma wako tuwe ni miongoni mwa wale ambao watafanikiwa na kufaulu kuupata usiku wa cheo insha Allah.